Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Siku ya harusi yangu nilitumia kuzindua kitabu hiki ambacho kinazungumzia maisha yangu kabla ya ndoa yalikuwaje na hatua ambazo nilizipitia katika kuanzisha mahusiano. Na hatua hizi niliona kwamba zina ufanisi mkubwa, na ndio maana nikaona nizizungumzie leo ili kwamba mtu ambaye pengine angependa kuzifahamu azifahamu na akizitumia ziweze kumsaidia katika swala la kuanzisha mahusiano. Kwa hiyo hapa kuna hatua za kuanzisha mahusiano. Hatua za kuanzisha mahusiano. Ziko hatua ambazo kila mtu akiamua kuzitumia katika swala la kuanzisha mahusiano zinaweza kumsaidia sana kuanzisha mahusiano yenye afya na mahusiano yakaweza kwenda mbali sana. Lakini kabla hatujazungumzia hatua hizi, ningependa nizungumzie maandiko matakatifu ambayo yanapatikana katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8 na ule mstari wa 4. Unaposoma kwenye Biblia inasema kwamba ninawasihi enyi binti za Yerusalemu, kwani kuyachochea au kuyaamsha mapenzi hata atakapoona vema yenyewe, hata atakapoona vema. Mfalme Suleiman alikuwa ni miongoni mwa wafalme wenye hekima sana, na alizungumzia maneno haya akitaka kuwaasa vijana kuhusiana na swala la kuanzisha mahusiano. Na labda kabla sijaendelea sana niseme kwamba huwa kuna sababu kubwa mbili ambazo zinaweza kumpelekea mtu kuanzisha mahusiano. Na sababu ya kwanza huwa tunasema kwamba ni kuyachochea, kuchochea mahusiano. Mtu anachochea mahusiano. Hii ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni kwamba mtu anaweza kuanzisha mahusiano kwa sababu wakati umefika, wakati sahihi. Wakati sahihi. Wakati sahihi. Kwamba mtu anaanzisha mahusiano kwa sababu ni wakati. Hizi ni sababu kubwa mbili ambazo zinaweza kumpelekea mtu kuingia kwenye mahusiano. Lakini bila kujali kwamba mtu anasukumwa na sababu ipi, huwa kuna hatua za kuanzisha mahusiano. Na hapo ndipo nataka tuzungumzie hatua tatu za kuanzisha mahusiano. Hatua ya kwanza kabisa ya kuanzisha mahusiano huwa tunasema ni hatua ya mvuto. Hapa tunazungumzia nini? Tunazungumzia kwamba mtu yeyote anapaswa kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye amemvutia. Hautakiwi kabisa kuingia kwenye mahusiano yenye malengo na mtu ambaye hajakuvutia. Unatakiwa mtu akuvutie, ndio hapo uweze kuingia naye kwenye mahusiano. Na hapa watu wanasema huwa kuna mivuto ya aina tatu. Kuna mambo matatu ambayo yanapaswa kuvutia unapotaka kuingia kwenye mahusiano na mtu. Na mvuto wa kwanza huwa tunasema ni mvuto wa kihisia. Hisia. Huu ni mvuto wa kwanza kabisa, kwamba mtu lazima uhakikishe kwamba amekuvutia kihisia. Huu ni mvuto wa kwanza. Lakini mvuto wa pili huwa tunasema kwamba ni mvuto wa kimuonekano, muonekano wa mtu. Muonekano. Ule muonekano wa mtu ni jambo lingine ambalo linapaswa kuvutia. Lakini mvuto wa tatu huwa tunasema ni rasilimali. Rasilimali. Sasa hapa kwenye rasilimali ni mahala ambapo unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu bila kujua unaweza kujikuta umesukumwa na tamaa baada ya kusukumwa na mvuto wa rasilimali. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni hatua ya mvuto, na kwenye mvuto kuna mivuto ya aina tatu. Kuna mvuto wa kihisia, kuna mvuto wa muonekano, lakini pia mvuto wa rasilimali. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ya kuanzisha mahusiano huwa tunasema ni kufahamiana, to know each other, kufahamiana. Sasa kwenye hatua hii ya kufahamiana, ni kweli kwamba kwenye hii hatua ya pili hauwezi kufahamu kila kitu kuhusiana na huyo mtu, lakini huwa kuna jambo la muhimu sana unapaswa kufahamu. Hapo unapaswa kufahamu haiba. Haiba ya huyo mtu unapaswa kufahamu sana kuhusiana na haiba ya mtu. Unajua mimi nimeandika kitabu kinaitwa Haiba ya Mtu na Jinsi ya Kuhusiana Naye, kwamba kuna baadhi ya haiba ambazo huwezi kuhusiana nazo. Kuna baadhi ya haiba zinapokuwa kwenye mahusiano, huwa hayo mahusiano hayawezi kwenda mbali na hayana ufanisi. Nimechambua vizuri sana kwenye kitabu hiki cha Haiba ya Mtu na Jinsi ya Kuhusiana Naye. Kwa hiyo kwenye hii hatua ya pili unapaswa kufahamu kuhusiana na haiba ya huyo mtu, kwamba ni tabia gani huyo mtu anazo.
ambazo mimi ninaweza kuzihandle au naweza kuzivumilia nitakapokuwa kwenye mahusiano naye. Ukiwa kwenye hii hatua ya pili ambayo ni hatua ya kufahamiana, unatakiwa hakikisha kwamba umezifahamu tabia za huyo mtu. Lakini sasa ukishamaliza hatua ya pili, unaingia kwenye hatua ya tatu. Hatua ya tatu ndiyo hatua ya kufanya maamuzi. Kwenye hatua ya tatu unafanya maamuzi either ya kuingia kwenye mahusiano au kutoingia kwenye mahusiano. Sasa hii hatua ya tatu huwa inategemea hatua ya kwanza, lakini pia inategemea na hatua ya pili. Ukifika kwenye hatua ya tatu ukagundua kwamba yule mtu ambaye ulitaka kuingia naye kwenye mahusiano hajakuvutia, hakuna mvuto, huna mvuto naye, mvuto wa kihisia, mvuto wa kimuonekano, lakini pia mvuto wa kirasilimali, labda maono yake ya mbeleni unaona kwako hayakufai kabisa. Ukijiridhisha mambo hayo, manake haupaswi kuingia naye kwenye mahusiano. Lakini ukigundua kwamba mvuto kwenye eneo la mvuto hakuna shida, na ukaja kwenye hatua ya pili katika eneo la kufahamiana ukagundua kwamba tabia alizonazo unaweza kuzivumilia, unaweza kuzihandle, unaweza kuendelea nazo, hapo unafanya maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano. Lakini kwenye hatua hizi mbili za kwanza ikiwa ni tofauti, unafanya maamuzi ya kutoingia kwenye mahusiano. Hizo ndizo hatua tatu za muhimu sana ambazo kijana yeyote ambaye anahitaji kuanzisha mahusiano anapaswa kuzitumia ili aweze kuanzisha mahusiano yenye afya na mwisho wa siku yaweze kuwa mahusiano ambayo yatamletea furaha kwenye maisha yake baada ya kumletea majuto. Asante sana rafiki yangu, tuendelee kujifunza ili kuongeza maarifa. Have a nice moment.